Kwa majina ni Njeru Peter, mtu wa Mungu mahali hapa Kisima cha Roho, sehemu za Mombasa. Ninashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kuweka madhabahu yake katika sehemu hii na hata sehemu zinginezo. Ningetaka kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipatia siku ya leo ili tukaweze kuangalia neno lake. Kwa hivyo, msikilizaji wangu na wewe ambaye unanitazama, ninaomba ukanitegee sikio lako, na naamini Bwana atatutendea mambo mazuri na mambo ya ajabu. Tuombe kwa sababu ya neno la Bwana. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, hakika wewe ndiye Mungu. Tawala ewe Jehova katika neno lako siku ya leo. Mungu wangu na Baba yangu, nanyenyekea kwako Bwana, uinuliwe. Tawala neno lako ewe Bwana. Bariki na hata msikilizaji wangu siku ya leo. Jehova, kupitia neno hili, wacha tukafunguliwe na tukaweze kupata nguvu mpya, kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu, ufanya mpya watu wako siku baada ya nyingine. Ninakushukuru kwa sababu ni wakati mwema na ni wakati mzuri. Tawala neno lako na Mungu itwe Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba na tukuamini. Haleluya. Siku ya leo tunaenda moja kwa moja kuliangalia neno la Bwana. Tunataka tuone Mungu ana mpango gani juu ya maisha yetu. Tunaenda kujifundisha katika siku ya leo, kila mmoja akaweze kuwa na rafiki mwaminifu. Rafiki mwaminifu ama rafiki mwema ni yule ambaye anasikia kilio chako, mnakuwa pamoja na yeye katika hali ya dhiki, katika hali ya furaha na katika hali yoyote ile. Sasa tunaenda kuangalia nyumba moja ambaye imekuwa na rafiki mzuri, na rafiki yule mzuri aliweza kuja na kuangalia rafiki yake na kumtendea mambo mema, mambo ambaye hakuna ndugu wala dada angeweza kumfanyia katika jamii yake wala mahali pengine. Lakini kwa kuwa yeye ni rafiki mzuri, alitenda mambo mazuri na Bwana akatukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kuangalia neno katika Yohana Mtakatifu 11. Nitasoma. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahano akamfuta miguu kwa nywele zake, ambayo Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi. Basi wale maungu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Basi maandiko inatufundisha ya kwamba hapa kulikuweko na jamii, na jamii hii ilikuwa ikikaa katika Bwana, na jamii hii ilikuwa ni jamii imekaa vizuri. Na maandiko inaniambia ya kwamba hapa kulikuwa na mtu na dada zake waliweza kukaa pamoja. Lakini siku moja kama siku ya leo mambo ikabadilika, mmoja akawa ni mgonjwa. Basi mtu yule akasindiwa na ugonjwa, na ugonjwa ukamsindi. Basi watu hao wakakaa wakauliza, tufanye nini ili mtu huyu wetu aweze kupata uponyaji? Watu hawa walikaa wakafikiria na wakawaza na wakasema ya kwamba sasa hata ugonjwa huu tunapoangalia huu ugonjwa, tukienda kwa madaktari, ugonjwa huu hautapona Kwa sababu ugonjwa huu unatisha. Wakaangalia wakaona, basi tukimwendea jamii, tukiendea jamii, tuendee mjomba, tuendee ndugu, tuendee baba, mtu huyu hataweza kupona huu ugonjwa. Basi tufanye nini? Wakawaza wakaambiana, basi kulikuweko na mtu rafiki wetu jina lake Yesu, na tulikuwa na Yesu muda mrefu, lakini kwa sababu ya Injili alitoka hapa kwetu na akaendelea na Injili mahali pengine. Basi wakaamua wakasema, wakatuma mmoja na wakasema ya kwamba wacha tumwendee huyu rafiki, na rafiki huyu akija tunajua ya kwamba kwa sababu anaweza, kwa sababu ana mamlaka, ndugu yetu ataweza kupona ugonjwa. Basi wakamwendea Yesu. Maandiko inaniambia ya kwamba wakamwendea Yesu na wakamwambia, basi ndugu yetu amekuwa mgonjwa muda mrefu, amekuwa hawezi muda mrefu, na kwa sababu amekuwa hawezi, Bwana tumekuja ili Mungu wangu ukaweze kuja, kwa sababu tunajua ukimwekelea mkono na ukisema jambo tu, ndugu huyu atapata uponyaji. Maandiko inaniambia ya kwamba ukiendelea na hiyo maandiko utaona ya kwamba basi mambo ilikuja mpaka ikaharibika na mtu yule akaweza kuaga dunia. Ningetaka kusema ya kwamba basi watu hawa, basi hata wanafunzi wake, ukiangalia hiyo 11 mstari wa 12 utaona ya kwamba na wafuasi wa Yesu wakamwambia, kama huyu mtu ameondoka, ugonjwa umemsindi na huyu mtu amekufa, basi hawezi kufufuka tena na hatuwezi kumwona tena. Wafuasi wa Yesu walikuwa wamekata tamaa kwa sababu walijua ya kwamba mtu kufa hawezi kufufuka tena. Ukiangalia mstari ule wa 17 unasema ya kwamba basi mtu huyu alisindiwa na ugonjwa na akaweza kufa. Kufa kwake kulileta watu wengi katika mji ule, na watu wakakunja na wakafanya mazishi na mambo ikaendelea. Muda si muda, basi Yesu akaingia katika ule mji. Basi wakati aliingia Yesu, mambo ikabadilika na mambo ikaweza kuwa mazuri. Maandiko inasema katika ule mstari wa 38 ya kwamba wakati Yesu aliingia mahali pale, mambo yalibadilika. Aliposongea katika kaburi, maandiko inasema ya kwamba basi Yesu aliweza kuomba na akapaza sauti na akasema, basi liondoeni jiwe katika kaburi. Bwana anasema ya kwamba, maandiko inasema ya kwamba basi Bwana akainua mikono yake juu na akasema liweze kuondolewa jiwe. Maandiko inasema ya kwamba mtu huyu aliweza kutoka katika kaburi, na katika kutoka kwake maandiko inaniambia ya kwamba hali ilipandilika, hali ilipandilika kwa sababu aliweza kupata uhai tena. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Ningetaka kusema nini? Wakati wa shida, wakati wa dhiki, wakati wa kilio, wakati wa kulemewa, maandiko inasema ya kwamba kuna rafiki mwema yule ambaye tumemwamini. Rafiki huyu ni Yesu. Tunapomwendea mambo yanakuwa mazuri.